وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Leo ni siku ya ahkaamul Janaaiz. Tulikuwa katika darsa zilizopita nyuma kwa muda mrefu kiasi tukiishi katika dhikrayati, kumbukumbu, kujikumbusha juu ya jambo kubwa sana na lililokuwa zito sana, jambo la mauti, kama alivyotaka mjumbe wa Mwenyezi Mungu tufanye hivyo alayhi salatu wassalam, kwa kusema akthiru, fanyeni wingi, min dhikri hadhihi ladhat, katika kujikumbusha kitu chenye kuvunja utamu wa uhai, almaut, nacho ni mauti. Tukawa tumepita katika darsa kubwa sana kuhusu mauti, na tuliingia mpaka wakati wa sakaratul mauti wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Yote ni kufahamisha kwamba wakati tunaposoma ahkamu janaiz, mtu asifikirie kwamba darsa kama darsa nyingine ya kawaida. Hiyo inakuwa darsa yake sensitive, nyeti sana, yataka kufikiriwa katika kila jambo lake, kila hatua yake. Akaniuliza bibi mmoja, akaniomba nimjibu suala lake darasani. Yeye anasema hivi: mimi kama nitashona sanda yangu kabisa niiweke ndani na nikajinunulia vitu vyote vifaa, yaani anavyohitaji maiti kufanyiwa, kama vile dalia, pamba na kadhalika na kadhalika, nitakuwa na makosa mimi kufanya hivyo? Kama inshallah Mungu akinijalia nitajibu. Jawabu ni kwamba si makosa kufanya hivyo, bali ndivyo inavyotakiwa mtu kujiwekea safari yake tayari. Na ukijiwekea sanda yako tayari, ima kitambaa au unashona kabisa, ina maana kila ukifungua kabati ukiiona ile itakurejesha nyuma kidogo katika maovu, itakupiga break. Ukiiona ile sanda iko tayari ndani, inakukumbusha kwamba pengine leo ndo safari yenyewe.
Mtume ndivyo alivyotaka hivyo, akthiru, fanyeni sana, msifanye kidogo kidogo, fanyeni sana. Dhikra hadhimi ladhati, kujikumbusha kitu chenye kuvunja ladha ya uhai. Nini? Mauti bwana, inavunja ladha ya uhai ukiyakumbuka. Maswahaba wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu ridwanullahi alaihi walikuwa ndiyo mwenendo wao kujiwekea safari tayari na kujiandalia kwa ajili ya safari tayari. Kwa hivyo wako waliokuwa wakiweka kabisa sanda zao na wako waliokuwa wakiweka ardhi yao kabisa ya kuzikiwa na kila kitu. Na kufanya hivi inakuwa yuko mtu yuko tayari kukutana na Mola wake wakati wowote, ndo maana yake. Na akiwa mja yuko tayari kukutana na Mola wake, ina maana moyo wake ushakuwa mwepesi katika madhambi, sasa ndio yuko tayari. Lakini akijiweka mbali na siku hiyo au safari hiyo, ina maana kwamba moyo wake mzito, bado anaogopa kwenda kwa Mola wake na kwamba kajaa madhambi. Yaqulu Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz, Mwenyezi Mungu anasema kwenye kitabu chake kitukufu, Qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nnasi fatamannaw al-mauta, si mnajitapanye Mayahudi kwamba nyinyi vipenzi vya Mwenyezi Mungu na watoto wake hasa. Nasema nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, sisi ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu sana na ni wanawe Mwenyezi Mungu sisi. Kwa hivyo hatujali kitu sisi, hata kama tutakwenda kwa motoni, lan tamassana naru illa ayyama ma'duda, hautugusi moto sisi kwa siku chache tu basi. Waambie kama wanajisifu hivyo, fatamannau almaut, hebu na watamani mauti basi, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi mnaidai ni kweli. Wala yatamannawnahu abadan, mauti hawatoyatamani Mayahudi katu, bima qaddamat aydihim, kwa sababu ya kitu ambacho mikono yao imetanguliza kuyachuma. Hiyo ndiyo sababu itowafanya wasite sana jambo la mauti, waliogopa mno. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema la tajidannahum ashadda an-nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku, utawakuta wao Mayahudi ndio watu wenye pupa zaidi ya uhai na wale washirikina vile vile. Yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja wao, lau yuammaru alfa sana, laiti ingepatikana nafasi akapewa umri wa miaka 1000 kuishi, na hata akipewa miaka 1000 au 2000, wama huwa bimuzahazihihi min aladhabi an yuammara, haitokuwa ni jambo la kumwepusha yeye na adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa kapewa umri mrefu. Kwa hivyo kujiandalia mtu kwa safari ya akhira kwa kujiwekea tayari sanda yake na wasia wake uko mbele yake, kila kitu kiko tayari. Asichokitaka anaambia watu kabisa, msije mkafanya matanga hapa, sitaki khitma mimi, sitaki 40 mimi. Haya mambo mtu asicheleweshe, ajiweke tayari na safari ya akhira. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwambia Aba Dharr al-Ghifari, jaddid as-safinata fa inna al-bahra amikun. Aba Dharr, ifanye madhubuti jahazi yako unayosafiria. Mtume anapiga shabaha wa jahazi kwamba ni chombo cha baharini. Mara nyingi Mtume huwa anaitumia bahari. Hata katika darsa ya jana kwenye Riyadhu Salihin tumeona Mtume kapiga mfano wa bahari vile vile. Anamwambia Aba Dharr, ifanye madhubuti jahazi yako. Hapa jahazi ni nini? Ni chombo cha kuvukia mtu asizame. Chombo hicho ni nini? Ni amal. Zifanye makini kabisa amali zako. Fa inna al-bahra amikun, kwa sababu bahari tunayopita sio bahari ya magoti ya kifua ya shingo hivi. Wala usidhani kwamba wewe ni mwogeleaji staji, utapiga mikono, ukichoka utakaa kichalichali, ukichoka utakwenda frog, ukichoka frog utapiga stroke. Wendi yatakuvuta tu, utakwenda zako chini tu.
Hiyo safari bahari yake ni amik, ina kina kirefu. Halafu akamwongezea jingine, akamwambia wa akthir min azadi, sio chombo cha kuvukia tu, kithirisha nyingi zawadi, fa inna safara tawilun, kwa sababu safari yenyewe masafa yake ni marefu. Chukua kitu cha kukutosha njiani, usije ukamtegemea mtu kumuomba. Hata mama yako hakupi kitu. Yeye mwenyewe mama mtu anamwambia mwanawe, baada ya kukimbiwa na mwanawe mara nyingi, kuna wakati atasadifu akutane naye, amwambie, ewe mwanangu, unanikimbia? Hii ni mara ya ngapi mimi na wewe tunakutafuta, nimepiga chenga makusudi katika siku kama hii, siku yaumul hashri, hapa ni watu wanatapatapa, wananikimbia mwanangu mwenyewe. Mama mtu anaanza kumsimulia mwanawe, kumtajia mambo ambayo hawezi kuyakanusha. Anamwambia, laqad kana laka batni wi'aan, lilikuwa tumbo langu ni chombo chako, kontena yako iliyokuhifadhi miezi 9. Wathadi laka siqaan, na chuchu yangu ilikuwa ndiyo mfereji wako, maji yako na kunywa chakula chako, huwezi kuchagua kwa kiu, unataka maziwa tu wewe. Wa hijri laka witaan, na paja langu kwako wewe lilikuwa ndiyo tandiko lako na garagara, na vinakutoka hapo vyoo vikubwa vidogo katika mapaja yangu mimi. Mtoto anamwambia mamake, asiakataa hata moja, sawa sawa. Mama mtu sasa anamwambia mwanawe, kwa sababu ya neema hizi, kwa sababu ya taabu ndio chukua kwa mambo hayo, mimba miezi 9, kunyonyesha miaka 2, na kukulealea mpaka ukapata uwezo wako wa kujisafisha mwenyewe angalau na jinsi yako tu basi. Fahal laka min hasanatin, si unalo wewe japokuwa jema moja, yaudu ilayya khairuha alyawma, jema hilo au thawabu hiyo ikarejea kwangu kheri yake siku ya leo. Mtoto atamjibu mwanawe, ya ummahu innani ashku mimma minhu tashkina, hata na mimi nasikitikia na kushtakia hilo ambalo wewe ulishtakia. Kama wewe mama yangu unaweza kungea thawabu nikaokoka mimi na hatari ya leo, bora unipe wewe mama, wewe unaweza kustahimili mengi. Hii ndiyo kauli ya Mtume kumwambia Aba Dharr, wa akthir min azadi, kithirisha nyingi zawadi, kwa sababu fa inna safara tawilun, safari ndefu, maafa yake makubwa. Kisha Mtume akamwongezea jengine, akamwambia wakhlusil amala fa inna naqida basirun, na itakase sana kwa ajili ya Mola wako hiyo amal, kwa sababu mwangalizi ambaye ni mchungaji wa hizo amal hadanganyiki kabisa, anaona tena kuona kwake anachungulia mpaka ndani ya moyo kuna mawazo gani, hiyo ibada inatendwa kwa nia ipi, umekaa hapa umekaa kwa nia gani? Kwa sababu ya kupata manufaa ya ilmu, kwa sababu ya kupata thawabu ya kupata angalau itikafu katika msikiti, au kwa sababu ya kufitini watu waharibikiwe na ibada zao. Mwenyezi Mungu anajua. Mtume akamwongezea jengine, akamwambia wakhaffifil himla, na ufanye mwepesi mzigo wako wa madhambi. Chukua kipeto kidogo tu bwana, wewe binadamu kama itakavyokuwa makosa utakuwa nayo. Kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabun, nyote nyinyi ni wakosaji, wazuri wanaokosea ni wale wanaorejea kwa Mola wao haraka sana. Chukua kipeto tu cha kuweza kuchukua, usichukue mazigo chungu nzima, magunia kwa magunia, makontena kwa makontena. Fa innal atabata kaudun, kwa sababu kizingiti cha kukivuka ni kizingiti kipevu kikubwa kizito, hawezi kupita mtu anakuwa free hands, mikono mitupu. Sikwambii tena ana magunia yamemtopea. Hapo pahala pa kusota na kokokona ni kwenye sirati. Kuliani na kushotoni kuna nguvu ya gravity inavuta ya jahannam, na kuna makoleo ya moto yanaranda, yanasema na wale waovu kwa majina yao, yanawaambia mimi nimetengenezwa kwa ajili yako, unikimbii, unikimbii kabisa, mimi ni kwa ajili yako, na hapa uvuki wewe, upiti upiti, kwa sababu umefanya jeuri kubwa kwa Mwenyezi Mungu duniani. Wako wataopita pahala hapo kwa miaka 10, wako wataopita kwa miaka 30, wako wataopita kwa miaka 1000, Na miaka 50,000, na wako watu wapita kwa kiasi cha kusali raka mbili tu, na wako watu wapita kama spidi ya light kutokana na amali zao zilivyo, akigusa shaingia upande wa pili. Na kuna wengine miaka na miaka wako pale wanahangaika, na wako wengine wakigusa tu hiyo njia wamerushwa jahannamuni. Hiyo ndiyo safari pevu ambayo Bidhari ameambiwa na Mtume jiandae. Sasa mtu kujitayarishia sanda yake, maana yake ni kujitayarishia safari hiyo. Anaelewa kwamba mimi nitakufa wakati wote, na kifo hakina miadi, si lazima kuwe na homa kali. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madaji'ihim, waambie hata kama mtakuwa katika majumba yenu ya ghorofa ya fahari, kila kitu kimo ndani cha kukustarehesha, AC zinaning'inia viambazani, kuna mafriza, kuna mafriji, kuna matelevision, kuna video namna kadhaa kadhaa, kila kitu kimo kwenye mafriji yamejaa kila aina ya viburudishaji. Utatoka mwenyewe uende pahale pahala ulipoandikiwa saa yako ya kulala ufe, na mwenyewe utatoka ndani. Itakuja sababu yoyote, lazima utoke ndani wakati ule. Kwa hivyo jawabu ya huyo mama aliyeuliza suala, je, mimi kama nitashona sanda yangu kabisa na vitu vyangu vya kuzikiwa kabisa, ni makosa kufanya hivyo? Itakuwa kama watu wengine wanavyosema kwamba nafanya uchimbo, naleta kufuru na naombezea mtu afe ndani ya nyumba. La, sivyo kabisa hivi. Akaongeza suala lake, masuala yake yalikuwa mkururo mengi, nitakuwa nikiajibu kidogo kidogo mpaka yamalizike. Akaulizia, je, kwa nyumba yangu vile vile kama nitaweka nafasi ya kuwekewa ufuo kuingilia uchafu wa maiti anapokoshwa, ni makosa hayo? Si makosa. Nyumba ya Muislamu inatakiwa iwe hivyo, wala si uchimbo. Hilo jambo litatokezea wakati wowote kwa mtu yoyote. Wamekufa watoto wa Mtume na Mtume mwenyewe, hakuna atakayebaki. Kuweka ndani ya nyumba pahala maalum kwa ajili ya kufanyia ufuo au kukoshea maiti ni vitu ambavyo wajibu kwa Muislamu, na hiyo kila mtu akipaona pale pahala, da, mimi nina plan mambo chungu nzima, nina plan kujenga, nina plan hivi, nina plan hivi, da, ufuo huu shanishtua leo mimi ufuo huu. Kila ukipatazama ukumbini pale pana ufuo pale, ingawa umefunika funika mikeka nini nini, lakini siku unafagia fagia, ukifunua ufuo do, kuna safari moja inanivunja moyo, kuna safari moja inanikatia utamu wa maisha. Itakufanya angalau ukumbukie, mimi vipindi vyangu ninavisali sawa sawa, lakini vya swala jamaa, au narusha rusha baadhi ya vipindi na swali nje ya wakati, na hivyo ninavyovipata kwa wakati napata jamaa angalau, au nakwenda nikirembea rembea peke yangu huku natazama huku natazama huku, najifunga pahala katika jamaa hivi rasmi na swali kweli kweli. Ufuo ndo huu. Pengine baada ya yule mjomba tulomkosha siku ile, basi inaonyesha kwamba anaofuatia hapa ni mie pengine. Hakadha masuala yaliyobaki inshallah bibie nitaendelea kuyajibu katika darasa zifuatazo. Na tukiendelea sasa na kitabu cha Muhammad al-Sheikh Muhammad Nasruddin al-Albani katika mambo ya Ahkaamul Janaaiz, tumefikia katika ukurasa wa 139. Wale waliobahatika kuwa na vitabu wanaweza kuangalia pahala hapo ukurasa huo, na waliobahatika sio kuwa na vitabu tu wakaweza angalau kuangalia maandishi na yakifasiriwa wakaweza kufollow, wakaweza kufuata, wakafahamu. Na akifika nyumbani mtu anaweza akafungua yeye na mama watoto, yeye na wanawe, yeye na jirani, wakadurusu kidogo mbili tatu. Maana ukitaka kustarehe katika mambo ya taaluma, iwe umejiweka wewe na vitabu na vitabu na wewe, wache watu wakupange jina wakuite yule panya wa vitabu yule bwana. Ukubali ku waste time wakati kidogo, unangojea daladala atafungua kitu pale pale, unahakikisha kwamba hasa hivi hapa, hata ikija gari hapa, mimi nishaitia aya moja kifuani mwangu, nishaipata bangia. Unakuwa panya wa vitabu. Hapo ndipo utapopata manufaa ya ilmu, sio kufungua kitabu unapokuwa darasani tu na baadaye hutokitazama tena mpaka utapokwenda darasani siku nyingine. Pale kwa hakika hutopata manufaa yoyote. Tayib, Katika ukurasa wa 139 tutaondokea leo insha Allah katika kifungu cha 92. Tokea mwanzo wa kitabu tulipoanza tumekwenda kifungu kimoja kimoja, hivi sasa tuko kwenye kifungu cha 92 katika mambo ya mazishi. Kifungu hichi kimo katika orodha ya mambo ya kufanyiwa maiti katika adafnu wa tawabi'a, Kuzika na mambo yanayofuatia mambo ya kuzika. Katika hayo anasema sasa, wala yajuzu dafn, wala haifai kuzika fil ahwali al-atiya, katika hali hizi zifuatazo tutakazotaja itakuwa haifai kisheria, illa lima la budda minhu, isipokuwa ikiwa hapana budi, haitofaa kuzika katika hali hizi, illa lidharura, isipokuwa kwa ajili ya dharura ikitokezea, ndio tena watu watazika. Anaanza sasa kutaja katika hali zenyewe. Alifun a adafnu fil awqati thalatha, kuzika katika nyakati tatu haifai, na dalili ya wazi kabisa lihadithi Uqbata ibn Amir al-Mutaqaddim, ni kutokana na hadithi ya bwana Uqbata ibn Amir al-Mutaqaddim ambayo tayari imekwisha tangulia nyuma, na ukiitaka kama una kitabu urudi katika sahifa 130. Hadithi hiyo hapa kaleta matamshi yake tena Albani anasema imekuja bilafdhin, kwa tamko hili lifuatalo, thalathu saatin. Kule palikuwa panazungumzwa habari ya kusalia, Hapa tunazungumza habari ya kuzika, lakini hadithi ile kwa bahati ikawa imekusanya yote mawili, kusalia na kuzika. Thalathu saatin, kuna nyakati tatu. Kana Rasulullahi, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia. Yanhana, alikuwa anatukataza sisi an nusallia fihinna, kusali katika nyakati hizo, au an nakubura fihinna mautana, au kuwazika katika nyakati hizo maiti zetu. Nyakati gani hizo? Hina tatluu shamsu bazighatan, wakati ule linapochomoza jua mwanzoni mwake kuchomoza, during sunrise yenyewe hasa inaanza pale mpaka linyanyuke juu, qadra rumhin, kiasi cha urefu wa mkuki. Hapo swala inaweza ikaswaliwa ikiwa ya sunna, ikiwa ya jeneza. Ama swala ya fardhi vile vile inaingia hapo hapo, ila swala ya fardhi kama itakuwa imeanzwa kabla ya jua kuchomoza, basi na iendelee tu. Hata ikiwa jua linachomoza, likimkuta mtu anaswali alfajiri ndio kajila kuamka, ataendelea tu. Ikiwa kafunga takbira kuhirimia kabla ya jua kuchomoza, na aendelee tu na swala yake hata jua likichomoza, haidhuru. Lakini asikusudie kungojea ngojea, au anaona waziwazi jua hilo linachomoza akaanza swali pale pale, hapafai. Hina tatluu shamsu bazighatan hatta tartafia, mpaka linyanyuke juu kidogo. Na katika baadhi ya riwaya kunyanyuka juu kwenyewe Mtume akataja qadra rumhin, kiasi cha mkuki. Wakati wa pili, wa hina yakumu qaimu dhahira, haifai kuzika vile vile, sio kusali tu na kuzika vile vile. Wakati anaposimama yule mwenye kuonyesha wakati wa dhuhuri, sasa hivi utaingia, yani hapa mwenye kusimama huyo ni jua katikati ya utosi, hapafai pale kusaliwa wala kuzika. Hatta tamila shamsu, mpaka liiname jua upande wa magharibi. Na wakati wa tatu usiofaa kuzika, wa hina tudayifu shamsu lilghurubi, na wakati jua linapoelekea upande wa magharibi kuzama tayari, nusra lizame, hata taghruba, mpaka lizame kabisa kabisa. Wakati ule inakuwa sala haifai, ila baadhi ya maulama wamevusha sala maalumu ya kuingilia msikitini, kama Imam Shafi yeye kasema hii sala ya kuingia msikitini hii kwa hakika Imekuwa na sababu yake. Mtume akasema, idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, akiingia mmoja wenu msikitini, majumba haya na heshima yake maalum, asijipoteke katika kitako heshima yake nyumba hizi mpaka kwanza usali rakaa mbili, yusammayani tahiyatal masjid, ambazo zinaitwa kiamkio cha msikiti. Sasa pale baadhi ya maulama wakasema baada la asiri imekatazwa swala kusaliwa, wakaingiza mpaka hii tahiyatul masjid. Imam Shafi akasema la, hii inayo sababu maalum. Na wakati ule kwa bahati mtu kaingia msikitini jua karibu kuzama, pale anaweza kalingojea lizame kidogo ili ndo aswali tahiyatul masjid, la kama kuna nafasi basi. Na Imam Shafi anasema kwamba hii ina sababu maalum, lakini ikhtilafu za maulama zipo za kutosha. Tamtizama yule ambaye dalili yake ni kubwa zaidi ndio kaimfuata. Tayib, wal hadithu. Sasa anasema Albani, hadithi hii iliyotaja nyakati tatu za kukataza au kuonyesha ni makosa kuzika, hadithi hii dhahiru dalalati, ni dhahiri ya kutoa dalili ala ma dhakarna, juu ya yale ambayo sisi tumeyataja ya kwamba ni makosa kuzika maiti kati hizo. Waqad dhahaba ila dhalika Ibn Hazm, na amekwenda upande huu kama tunavyosema sisi Ibn Hazm, na akaeleza hayo fil mahalli, kwenye kitabu chake alichokiita Mahalli, sahifa kadha, kurasa kadha. Wa ghairuhu, na kuna wengine chungu nzima min alulamai, katika wanaovyuoni wamekwenda upande huu. Kisha anasema wa min ta'wilati albaida, na katika taawili ambazo zimetajwa zilizo mbali na maana. Hapa atazibainisha Albani, ziko taawili zimeletwa kwamba hapo sio maana yake kuzika bwana, maana yake nyingine. Tazama hadithi ya Mtume imekuja waziwazi, hadithi anayoisimulia Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu kuwa thalathu saati, nyakati tatu, kana Rasulullah sallama, Mtume alikuwa yanhana, akitukataza an nusallia fihinna, kusali katika nyakati hizo, au an nakubura fihinna mautana, au kuwazika katika nyakati hizo maiti zetu. Basi wako maulama waliotia taawili kwamba hapo maana yake sio kuzika bwana, maana yake kitu kingine hapo. Taawili hizi Albani anasema albaida, ziko mbali na maana, bal albatila, bali ni batil, yani haziwezi kusimama katika upande wa haki. Mambo haya asijakadhani mtu ya kwamba wanavunjiwa kadiri zao, wanavyuoni wanadharauliwa, wanatukanwa. La hasha. Huyu Muhammad Nasruddin Albani ni mwanachuoni wa kutegemewa, ni mtu ambaye amebobea sana katika fani ya hadithi, bali katika usulul fiqh vile vile amezama mno sana. Kwa hivyo yeye ndiye mwenye kusema kwamba taawil walizolileta baadhi ya maulama, taawil zile ziko mbali na maana, halafu sio ziko mbali tu, batil. Akifanya hivyo hawi anadharau wanavyuoni, hawi anavunja kadiri zao, bali huu ni mlango wa jitihada uko wazi. Mtu anaweza kujitahidi katika dini, lakini jitihada yake anailenga kwenye Qur'ani na kwenye hadithi, asijitahidi ovyo ovyo. Atapokuwa hakulenga hivyo, watatokezea watu watamuona kwamba mbona hakulenga hivi, watarekebisha. Basi kuna kauli ya Mtume, kuna aya ya Qur'ani, pale itabidi asawazishwe na kusafishwa mwanachuoni yule, haitoambiwa kwamba anavunjiwa kadiri yake. Watu wengi hapa wanafahamu vibaya sana kusikia kwamba darasani panasomeshwa kauli za baadhi ya mtu, anavunja hoja za wengine, anahisi kwamba wamevunjiwa kadiri watu, basi unamdharau fulani we, unamdharau fulani we. La, si kumdharau. Hakuna yoyote ambaye kauli yake haiwezi kurejeshwa isipokuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu aliochaguliwa na Mwenyezi Mungu peke yake. Waliobaki wote maswahaba, makhalifa, manane, kauli zao zinaweza kurejeshwa kote wote, ikionekana kwamba hapa ametoa fatwa kinyume na Qur'ani, kinyume na Mtume, itarejeshwa. Ila isiyoweza kurejeshwa ni ya Mtume. Wala Muislamu hakulazimishwa lazima awe yeye amefungamana na madhehebu ya mtu fulani.
Muislamu amelazimishwa lazima afungane maneno ya Mtume katika mambo yake anayofanya yote, lazima Mtume awe mbele. Hakuambiwa mtu kwamba wewe lazima uwe na madhehebu fulani au lazima ukae chini ya imamu fulani. Hakuambiwa hivyo mtu, kaambiwa lazima agamane na maneno ya Mtume. Kwa hivyo lake lilonalo mtu wakati wote atakaliachilia mbali, kwa sababu amegundua ushahidi wa Mtume ndio mkubwa zaidi kuliko alomtegemea. Albani anasema taawili zilizoletwa kubadilisha ile maana ya kwamba pale ni kuzika katika hadithi ya Mtume, anasema taawili ziko mbali hizo na ukweli, bali ni batil. Anasema bali albatil qawlu ba'dihim, bali itakuwa ni batil kauli ya baadhi yao. Qauluhu, pale aliposema nakburu, hapa maana yake annusalli, maana salia maiti. Maneno hayo qala Abul Hasan Sundi, amesema Abul Hasan Sundi kuhusu kauli hii, anasema wala yakhfa, haitafichikana. Kumbe Albani sio peke yake, anamkoti na mwingine aliyosema kwamba kauli hiyo ni batil, kusema an nakbura fihinna mautana, kwamba sio kuzika pale bali ni kuswalia. Amesema Abul Hasan Sundi, la yakhfa, haifichikani, annahu maana ba'idun, ama maana hii iko mbali bwana. Maana gani? Nakbura ile ikawa kuswali? Abadan. Hai, nenda katika sura ya Abasa ukasikiliza tamko la nakbura linavyotumika tena vile vile, linaweza kuja katika maana yako pale hata kidogo. Kalla innaha tadhkira faman shaa dhakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara biaidi safara kiramin barara qutila al-insanu ma akfara. Maneno ameanzia hapo, ameangamizwa mwanadamu. Ma akfara, ni ukafiri ulioje alionao. Min ayi shay'in khalaqa, kwanza anakufuru kitu gani? Kutokana na material gani Mola wake amemuumba? Hebu na atizame kwanza nini kaumbiwa, alafu ndo aanze kuleta fidhuli ya ukafiri. Akikataa akikubali, sisi tunamwambia min nutfa, ni kutokana na mbegu ya uzazi. Khalaqahu, Mola wake amemuumba, fakadara, akamkadiria maisha yake yote, urefu, ufupi, unene, wembamba, maisha yake nini, kila kitu. Min nutfatin khalaqahu faqadara thumma sabila yassara, kisha njia ya tabu ya kujia duniani Mwenyezi Mungu akairahisisha. Mara akapatikana mtoto anatoa sauti, huyo analia, na watu walikuwa tena pale, unaona yajifungua bado, yajifungua bado, leo ya tatu, kishapelekwa labor room kule, lakini ndo bado watu majonzi, masikitiko, taabani nafsi zao. Lakini hatimaye thumma sabila yasara, Mwenyezi Mungu njia ya tabu ile huirahisisha. Au tafsiri nyingine, thumma sabila yasarahu, kisha njia ya riziki Mwenyezi Mungu pia akaifanya kuwa nyepesi kwa binadamu. Halafu inakuja thumma amatahu, kisha mja wake huyo Mwenyezi Mungu humfisha. Fa akbara. Haya, tamko akbara hapo itakuwaje? Kwa maana ya kuswali vile vile Mwenyezi Mungu atamswalia mja wake. Thumma amatahu, kisha akamfisha. Fa akbara, na kumweka kaburini, hasa ardhini, hasa sheria Muislamu anapokufa azikwe. Fa akbara. Halafu tazama aya inakwenda mbele, thumma idha shaa anshara, kisha atapotaka Mwenyezi Mungu tena kwa kiyama atamfufua, kwa maana alikuwa kaburini, alikuwa ardhini yule. Kwa hivyo si Albani peke yake mwenye kutia makosa tawili iliyoletwa kwamba neno la Mtume aliposema thalathu saati kana Rasulullah yanhana an nusalli fihinna au an nakbura fihinna mautana. Kuna baadhi ya tawili zisemazo kwamba nakbura imekuja kwa maana ya nusalli. Albani amesema tawili iko mbali ile, bali ni batil. Na huyu mwingine vile vile Hasan anasema haifichikani kabisa, iko wazi wazi.
Annahu maana ba'idun, kwamba hiyo ni maana iko mbali. La yunsaku ilaihi dhahnu, haziwezi kuchungwa zikapelekwa katika maana hiyo akili za wanadamu waliokuwa makini kabisa, sema dazimu hata dogo dogo kumwambia maana ya pale annakbura fihinna mautana, kwa maana yake ni kuswalia maiti. Min lafzi alhadithi, kutokana na tamko la hadithi. Qala ba'dhum, wakasema baadhi ya hao maulama, yuqalu, kwani husemwa na Waarabu maneno yaliyo waziwazi, qabirahu, amemtia kaburini, idha dafanahu, yani anapomzika bwana. Sio maana ya kuswali hapa tafi kabura, kabura ni kuzika. Qabirahu idha dafanahu, kumtia kaburini maana yake ni kumzika. Wala yuqalu, wala hapawezi kusemwa katika lugha ya Kiarabu qabirahu idha salla alayhi, haiji kwamba kabirahu kamtia kaburini pale alipomsalia, la, idha dafanahu, anapomzika. Hayo ni maneno wanazungumza Waarabu. Wal aqrabu, haijambo kitu kilichokuwa karibu kitaingia akilini, labda pasemwe hivi, anna alhaditha yamilu ila qawli Ahmad, hadithi labda itakuwa inamili kwenye kauli ya Ahmad wa ghairihi na wengineo, anna dafna, kwamba kule kuzika nyakati zile makruhu, kunachukiza, yani hakuitia upande wa haramu, kwamba kauli ya Mtume pale annakbura fina mautana, nyakati zile kuzika maiti makruhu, inachukiza. Hajambo kidogo imekuja katika ile maana inakurubia, kwa sababu mbele ya hadithi kuna tamko illa lidharura, isipokuwa kwa ajili ya dharura. Labda paseme kuzika katika nyakati hizo makruhu fi hadhihi alawqati, katika nyakati hizo. Sasa kwa wale wenye vitabu waangalie nambari 1 chini imeandikwa hapo, kuna maelezo anafafanua zaidi Albani katika hati zilizokuwa chini mstari ndogo ndogo hivi ukiziona, nataka uchungulie sana ndio uzisome, macho yawe makali. Qultu, anasema Albani, ni mimi nimesema hapa, waqad radda dhalika ta'wilu, si yeye tu Albani, kumbe anasema na wanavyuoni tu mzima wamo wamerejesha taawili hiyo iliyotolewa kwamba maana ya nakbura pale ni kuswalia. Amerejesha taawili hiyo al-Imamu Nawawi aidan, vile vile Imamu Nawawi amerejesha taawili, kaikataa taawili vile vile, walakinahu, lakini yeye Imamu Nawawi fi sabili bayani dhalika, katika njia ya kubainisha hayo, waqaa fi ta'wilin akhara, akaja akatumbukia katika tawili nyingine ambayo hata yeye Imam Nawawi itabidi pale aambiwe mzee, hapa kidogo umekwenda mchomo. Taawili ya kusema kwamba nakbura fihinna maana yake ni kuswali, Imam Nawawi kairudi, lakini alipokuwa anairudi kaja na taawili nyingine ambayo nayo vile vile atakaitizamwe. Taawili alikuja nayo yushbihu hadha, inashabihiana sana na hii ambayo anaipinga yeye mwenyewe. Au iddaa, au itaambiwa amedai daawa, madai ambayo ghaira thabitatin, yasiyothibiti. Faqala fi sharhi Muslim, basi Imamu Nawawi akasema katika sharhi ya Muslim kama haya yafuatayo. Imamu Nawawi amefanya kazi kubwa sana alipotoa sharhi ya sahihi ya Muslim. Sharhi ya Muslim yote ile kaifanyia sharhi, kwa hakika kafanya kazi kubwa sana, katoa elimu kubwa mno ndani yake. Lakini lililofanywa na binadamu haliachi kuwa natoa la Mwenyezi Mungu tu ndani maisha ukosei, huwezi kutoa toa. Ma tara fi khalqi rahmani min tafawutin farji' al-basara hal tara min futur thumma irji' al-basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Lakini cha mwanadamu chochote kile lazima atatokea mwingine ataona kwamba hivi kidogo pamefanyika makosa. Akasema Imamu Nawawi katika sharh ya Muslim kwamba qala ba'dhum, wamesema baadhi ya hao maulama, innal murada bil qabri, Hakika madhumuni ya kutaja pale kwamba Mtume akikataza an nakbura fihinna mautana, muradi wa kabri nakbura pale salata aljanazati, ni swala ya jeneza. Imamu Nawawi anasema wa hadha dhaifu, kauli hii ni nyonge. Albani anawakoti wenzio hapo ambao kama yeye kauli ile umeiona iko mbali bali batil. Imamu Nawawi amesema taawili ile kwa hakika ni nyonge. Anaendelea Imamu Nawawi sasa kusema kwa nini ikawa nyonge? Lianna salata aljanazati, kwa sababu swala ya jeneza la tukrahu fi hadha alwaqti, haichukizwi kuswali katika wakati huu bilijmai, kwa makubaliano ya maulama wote, maimamu wote. Hapa Albani anasema hapo pata kutazama sasa, kusema swala ya jeneza haichukizwi kwa makubaliano ya maulama wote, hapo pana question mark. Si vyema kuachiwa vipi pite. Albani atasahihisha. Kakataa vizuri sana Nawawi kwamba ile tawili ya kusema nakbura kwa maana yake kuswali, hapana, dhaifu. Lakini kaja na tawili nyingine sasa ambayo nayo hiyo vile vile inashabihiana na tawili ambayo anaipita. Anasema kwamba nyakati zile kwa hakika kuswalia jeneza haichukizwi, la yukrahu, kaondosha hata kuwa makruhu vile vile. Anasema Albani, anasema tena Imam Nawawi ya kwamba fala yajuzu tafsiri alhadithi, basi haifai kuifasiri hadithi ya Mtume kwa tamko la nakbura ukasema nusalli bima yukhalifu alijmaa, kwa maneno au kwa tafsiri ambayo itakwenda kinyume na wingi wa Waislamu, yani pamoja. Bali sawabu, bali kauli iliyosibu anna maanahu, kwamba maana yake hapa itakuwa vipi? Taamuda taakhiri dafni, ni kukusudia maksudi kuchelewesha kule kuzika, ila hadhihi alawqati, mpaka kufikia nyakati zile. Yani mtu anafanya maksudi, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, anavizia mpaka jua linachomoza asubuhi ndo tuzike sasa hivi, au mchana, ngojeni kwanza, ngojeni kwanza, anavizia mpaka jua pale katika tosi, tuzike sasa hivi, au kaambia watu subirini kwanza, maksudi wakati jua linazama tuzike sasa hivi. Hii ni tawili anayotoa Imamu Nawawi. Anasema kama yukrahu, kama inavyochukizwa taamuda, kukusudia taakhiri al-asri, kuichelewesha kwa maksudi sala la asiri, ila isfirari shamsi, mpaka jua lichapiga rangi ya manjano. Tena hilo linaanza kuwaga. Akiswali mtu kawahi ndani ya kipindi yakimalizika, lakini kwa hakika inachukiza mno. Na kama itakuwa ndo mwendo wake mtu ndo kawaida yake, basi huenda kaingia kwenye haramu, ikawa batil swala yake, ikawa maksudi kila siku. Ikitokezea dharura, alidharurika, alisahau, alilala, alimradi hapo tena kikumbukia wakati yule anakuwa kwa hakika kipindi kipatikana, jua cha rangi ya manjano. Kwa mfano siku hizi magharibi inaingia saa 12:18 leo kwa saa zote. Sasa mtu saa 12 pale kakumbukia, sikuswali alasiri, basi pale wakati ule saa 12 jua lishageuka rangi, lishapiga manjano, liko taabani, linakwenda zake chini. Tazama sasa pale, kwa hakika akiswali mtu kawahi swala la asiri ndani ya kipindi, lakini makruh. Lakini kuichelewesha makusudi ndio anapozungumza Imam Nawawi, kama yukrahu, kama inavyochukizwa taammuda taakhiri al-asri, kuchelewesha maksudi swala la asiri, ila isfirari shamsi, mpaka jua kupiga rangi ya manjano, bila udhri, bila ya dharura yoyote. Pengine karata mtu ushabiki mpanda mpaka akafika wakati huo, pengine bao lile limemwingia ushabiki mpaka wakati huo, pengine mechi ya football ikaona nitaiangalia kwanza mpaka wakati huo. Kwa hakika itakuwa ni jambo makruh. Fa amma idha waqa'a adh-dhahnu fi hadhihi al-awqati ad-dafn, fa amma idha waqa'a ad-dafn fi hadhihi al-awqati, ama itapotokezea kuzika katika nyakati hizi bila taamudin, bila ya kukusudia, fala yukrahu. Anamalizia hapa Nawawi, hapo itakuwa haichukizwi. Albani taawili hii ataikataa.
Na ataikataa kwa dalili. Inshallah adhana ya Isha itakuwa tayari kwa ajili ya kwanza. Kabla ya kuendelea na fatwa ambayo ataitoa Albani, kidogo najibu fitna zilizopelekwa kwa ajili ya kutufitini sisi msikitini hapa na hata kutoka maazimio maalum baada ya siku kama 10 hivi, ikishindikana kazi waliopewa baadhi ya watu, basi nguvu zilizotumika za kutia kufuli msikiti huu. Najibu fitna hizi ikiwa wenyewe wanazisikia au hawazisikii, hawapo watu wao, naamini wapo, watawapelekea. Na sijibu kichwa mchungwa, najibu kwa dalili. Ametoa fitna mtu mmoja baada ya kuulizwa hali ya msikitini hapa, akasema ya kwamba ama Qur'ani kwa hakika inasoma vizuri mno, haina wasiwasi, lakini akayataja baadhi ya mambo kwa orodha. Inanikera mimi kwamba hapatolewi kunuti alfajiri. Inshallah katika darsa ya kesho ya fiqh sunna nitaitumia fiqh sunna kujibu suala la kunuti kwa urefu. Kwa nini hatusomi kunuti Allahumma hadina fiman hadaita? Huenda watu wengine hawafahamu, hata wanaoswali pia wanajifatia huku roho inawauma, lakini tutatoa taaluma. Said Sabiq anasema nini kuhusu habari ya kunuti kwa dalili. Jambo lake jingine anasema vile vile ya kwamba hatajwi mtume ila mara moja tu, ambapo hii ndo ninakusudia kuijibu sasa hivi kwa sababu jawabu yake ni fupi tu. Kwanza angebainisha waziwazi amekusudia wakati gani mtume anaotajwa, hiyo mara moja yenyewe ni wakati gani, na huko kutajwa kwenyewe anakutaka kutajwa vipi hasa, akiwa ni msomi, ikiwa na kitabu au ana kitabu. Si tumeona tumepita sasa hivi hapa katika kitabu hichi. Wewe mwenye msikilizaji, sema mtume tumtaja mara ngapi? Na tokea tumeanza kufungua darsa, kutajwa na kuswaliwa pamoja, na kila akitajwa sahaba wa mtume anasema kana Rasulullah, mtume shatajwa hapo, halafu sallallahu alayhi wasallama shasaliwa hapo. Sasa wataka atajwe vipi kuliko hivyo? Hii ni challenge kwamba katika pahala anapotajwa mtume sana ni hapa, na katika pahala anaposwaliwa mtume sana ni hapa, tena kwa swala iliyokuwa akmal, kwa heshima kubwa, namna itakikanavyo, sio kukatakata tu kama wanavyofanya watu wengine, kama wanavyoitikia kwenye barazani watu sallallahu alaihi. Ile ni kukatakata, kuvunja heshima. Hapa tunasalia kikamilifu. Jengine nini kasema, ambayo inshallah nitakuwa nikiajibu kidogo kidogo. Hatuna nafasi katika msikiti ya kusalia maiti zetu, na challenge maiti zimekuja chungu nzima zimesaliwa hapa, labda hawana nafasi ya khidma. Ama hii hatukubali kwa sababu iko nje ya sheria za dini, ni uzushi. Jengine hatupati fursa ya kusoma maulidi, hii hatukubali. Itakuja fatawa ya maulidi, nitaijibu kwa urefu sana na kwa wasomi na watayarisha kwamba nitajibu kutokana na fatwa ya Bin Bazi pamoja na Abu Bakar al-Jazari. Nitazitumia mbili zote hizo, ni refu zote hizo, nitatumia mpaka ziishe.
Jengine nini? Hatajwi rais katika hutuba ya Ijumaa. Nitaijibu kwa ukamilifu kwa nini hatutaji. Sio kwamba hatutaji na sio kwamba haombewi, anaombewa kila kwenye hutuba ya Ijumaa, ila hatajwi kwa kutajwa kwa jina fulani, lakini pakisemwa Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati, maana yake Mwenyezi Mungu wasamehe waumini wanaume na waumini wanawake na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Je, rais kama ni Muislamu na ni mu'min kaingia kuingia hapo, anaombewa. Ama kutajwa kwa jina, tutataja dalili ambazo ni uzushi kufanya hivyo, na sio rais tu, sio mfalme tu, sio mwana mwingine tu, bali hata kuwataja makhulafa rashidina si sheria. Wala hawezi mtu kuthibitisha kwamba Ijumaa haikusihi, kwamba hakutajwa Abubakar, hakutajwa Omar ndani yake, hakutajwa Uthmani, hakutajwa Ali. Ikiwa watatajwa wanatajwa tu, lakini si sheria, si katika shuruti za kusihi Ijumaa. Hayo ni ya bwana mmoja huyo. Mwingine yeye anasema kwamba ule msikiti bwana ni wa siasa tu. Tutajibu inshallah kuhusu hoja hii vile vile, na mkijibu kama hivyo wenyewe katika fitna hiyo mnawakiuka special branch hapa nyinyi. Hapa kuna watu wameletwa kazi zao, wanafanya kazi makini, wapepesi hapa. Mimi bwana nishafatwa, nishaambiwa, wallahi Nasoro, ukiingia chooni tunaingia na wewe, tuna habari wewe mwenyewe, tunakujua mpaka ukiingia chooni sisi mbali kwako, jinsi ninavyofatwa. Halafu utokee ukatie fitna kwa mambo haya, umewakiuka special branch, umewaharibia kazi yao, wao watasuta hiyo. Wapo hapa saa 40 na darasa ikimalizika wanachukua kesi kila siku, wanaiona hiyo siasa ambayo imo ndani yake. Na uzuri wake darasa zote zimerekodiwa, chukua usikilize, utoe hiyo politics ndio ndani yake. Ama ukinambia siasa ya kumtaka Mwenyezi Mungu mmoja aabudu peke yake, naifanya sana sana, na kumpigania mtume afatwe, hiyo ninafanya sana, lakini ya kidunia nitaijibu kwa dalili kwamba hapa haipo, nitajibu kwa dalili. Basi inshallah ujumbe huo wenyewe wataupata, na sisi habari zimeshatufika, na wamepewa kazi kwa muda siku 10 ya kuvamia msikiti, kulazimisha mambo yafanyike kwa mujibu wanavyotaka wao, na kama itashindikana, basi kuna mbabe mwenye nguvu atakuja kutia kufuli msikiti. Sisi tunasema tuko tayari kutiwa kufuli msikiti, na almasjidu lahu rabbun yahmihi, msikiti unao mwenyewe muumbaji ataulinda, ataulinda. Sisi kauli yetu tunasema kwa wote waliotia fitna, hasbunallahu wa ni'mal wakil, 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 hasbunallahu wa ni'mal wakil. Khiari zao wenyewe. Na tunasema tena vile vile, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika alhusna kulliha wa bi ismika al'azam alladhi idha du'ita bihi ajabta wa idha su'ilta bihi, alladhi idha du'ita bihi a'taita wa idha su'ilta bihi ajabta, an taj'ala kaida man kadana fi nahrihi wa makra man makara bina aidan alayhi wa hufrata man hafara lana hufratan waqi'an huwa fiha wa man nasaba ilaina shabakata alkhidai Faj'alhu ya rabbi musaqan ilaiha wa musadan fiha wa asiran ladaiha. Allahumma najjina min alqawmi adh-dhalimin. Allahumma najjina min alqawmi alhasidin. Allahumma najjina min alqawmi alfasiqin. Allahumma najjina min kulli sharrin wa min sharri kulli dhi sharrin. Innaka ala kulli shay'in qadir. Innaka ala kulli shay'in qadir. Naj'aluka fi nuhuri haula'i wa na'udhu bika min shururihim. Shattit shamlahum, mazzik juyushahum, farriq jam'ahum hatta yatamanna al-mauta falam yajidu. Bi'izzatika ya jabarutu. Wa salli allahumma ala abdika rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salat. Na michango yetu.